Labda wewe unazungumziaje kuhusu mchezo huu wa leo? Naona rafiki yako kipenzi kazungumza mazuri hapa ambayo kidogo yanaenda kuwapa faraja wana Simba. Sasa wewe kama Rastamani, kwanza pole na safari ya huko ambako ulikotoka.
Ndio, mambo vipi lakini?
Mungu ni mwema na mimi ninashukuru sana na niko poa kabisa.
Uko fresh lakini? Wewe na kazi zako za kila siku mjomba.
Hofu na mashaka ni kwako wewe ambao umetoka mkoani kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kucheki dabi ya Kariakoo. Wanaume wawili wanakutana hapo ndani ya Benjamin William Mkapa. Wewe kama Rastaman unauzungumziaje kuhusu mchezo wawili, kuhusu hawa wanaume wawili
Unajua nini mwamba? Yaani ni kwamba mimi kuhusu kuzungumzia timu mbili hizi, mimi naona zote ziko sawa.
zote?
Ziko sawa kwa sababu ujinga ufanani. Kuna washabiki wengine wanashabikia Simba, mwingine anashabikia Yanga. Akifungwa Simba na nuna. Akifunga Yanga na nuna. Sasa mimi niko kote kote. Unajua unapokuwa na familia umezaa watoto, wote ni watoto wako. Huwezi kusema eti huyu mtoto wangu nambagua, huyu simtaki, hapana. Mimi wote ni wanangu. Mimi ninatamani mtu wa amani, ndio maana hapa kuna hapo ukiangalia kofia yangu hii ina Yanga au ina Simba. Sijui unanielewa hapo.
Na Simba. Yes.
Kwa mimi Yanga ikifungwa na nuna. Na Simba ikifungwa na nuna. Yanga ikifungwa, ikifunga, hapo Yanga ikafungwa. Mimi nashangilia Simba hapo tena na nuna kwenye Yanga tena. Umeshanielewa?
Okay.
Mimi napiga kote kote, yaani mimi wote wanangu wote yani.
Aha.
Tashangaa mimi mtu natamani mtu wa amani, nashangilia Simba imefunga, alafu unaanza kuwashabikia Yanga wamenuna, naanza kwa tena namna gani kwa ipendezi. Kwa mimi wanangu wote yani. Akifungwa Simba fresh, akifungwa Yanga na nuna. Akifunga Yanga Simba na nuna tena mimi. Ndio tena nashangilia tena, yani kote kote tu.
Okay.
Kwa sababu wote wanangu.
Sasa una asiri ya utabiri kidogo. Nani leo anakufa katika siku ya leo kati ya mwanaume huyu Simba au huyu mwanaume Yanga?
Sasa kwenye kutabiri hapo sasa mjomba hapo, ngoja kwa nitoe kofi. Nishushe kidogo nani? Nywele kidogo nishushe. Ili niweze kutabiri vizuri. Mimi kwenye kutabiri hapa. Kwenye kutabiri hapa mjomba, mimi sio Mungu.
Ndio.
Kwa maana kila mmoja na matumaini, Mungu hana upendeleo. Simba naomba Mungu afunge. Yanga naomba Mungu afunge, ifunge, si ndio? Sasa ikifungwa Simba au Yanga akashindwa kufunga, basi Mungu atakuwa na upendeleo. Mimi najua zote zitashinda au zote zitafungana. Mimi naomba tu Mungu asaidie, ila mimi sina utabiri kwa hali ya hiyo. Kwa sababu wote wanangu, nataka wote washindane wote.
Yaani wewe unataka draw.
Mimi nataka draw kabati yani.
Draw. Draw either sare au wasifungane.
Sare au hata kama wakifungana basi mipango ya Mungu sio sisi binadamu.
Okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
Mimi nachoomba tu wafungane wote vizuri, au kama wasifunge wote fresh. Mimi nitakaa kwa amani sana. Mimi Simba naipenda, Yanga naipenda.
Sasa.
Yaani kote kote, maana ujinga ufanani.
Lakini sasa tukicheki kwamba mnyama Simba ameweza kudrop sana kwenye hii ligi ya NBC hapa lakini tukatazama Yanga wapo kinara sana, ni ambao wapo kwenye system nzuri na wewe mwenyewe ni shahidi. Sasa unamzungumziaje sasa Simba kwenye kufeli kwake kwenye hii kupoteza michezo zaidi ya mitatu kwa wakati mmoja?
Ndio. Huwa ni mipangilio tu ya timu kwamba wanapangiliana vipi katika wachezaji, si ndio? Unajikuta katika wachezaji, si ndio? Unakuta mpangilio kitofauti.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo kwenye kusala kufungana na au la kushinda, niko kwa kutabiri mjomba hapa.
Yeah.
Mimi sio Mungu.
Rastaman, tunaona rasta za kutosha kabisa.
Jamani.
Hizi ni rasta asilia au ni umeweza kuzitengenezea na nywele zingine?
Mjomba, hii ni nywele mjomba asilia hii. Hii ni nywele yangu mwenyewe toka miaka 12 naifuga hii. Hii nywele hii. Au nifungue toko pia.
Hebu toa kidogo bwana ili
Hii hapa kitu hii hapa, hii hapa nywele hii hapa, hii hapa, hii hapa nywele hii hapa, hii hapa nywele hii.
Bwana mtazamaji ambao unanitazama kupitia Wasamalia TV, kama jinsi mnavyoona huyu ni Rastamani, anasema kwamba hizi nywele zake ni OG ambao kuanzia miaka 12 amezitunza hizo nywele, lakini leo ameweza kufika Benjamin kwa Mkapa hapa kwa ajili ya kucheki hili kandanda kati ya huyu mwanaume Simba na Yanga Africans. Leo yuko ndani ya Benjamin Mkapa, anasema kwamba yeye ni shabiki wa timu zote mbili. Sasa Rastaman, kuna neno hapa kwa wanasimba, unaenda kutoa ushauri gani kwa wanasimba baada ya kudrop kwenye hizi mechi mbili tatu?
Jamani. Mimi naomba tu kwa wana Simba, mimi naomba waje kujitahidi wasiwe na majungu majungu ya kushinda shindana. Kwa sababu unapokuwa majungu majungu ya wao fulani namna gani na kwa ipendeza kwa kitu hicho kimoja. Kwa hiyo mimi naomba tu wawe pamoja, wawe wa amani, wasiwe na mbambamba za aina fulani hivi za kufuatia katika majungu. Kama vikao vikao fulani, wengine wanakuwepo wengine hawapo, na kwa ipendezi yani. Wewe pamoja pia, mimi ndio hilo yani.
Unafikiri kwamba ni wachezaji wanaoifanya Simba iteteleke au ni viongozi?
Ni viongozi, kwa sababu wachezaji wanakuwa hawapo.
Ni viongozi wenyewe tu yani. Wachezaji wenyewe wamesubiri kuambiwa tu njoo mcheze.
Ndio. Unafikiri unatamani pale kiongozi gani awezi kutolewa pale kwenye benchi la ufundi la Simba ili aingie mwingine mwenye uwezo wa kuweza kunyanyua Simba?
Kwa kweli hapo
Kiongozi gani unahisi kama yeye hayuko sawa?
Viongozi sio kuwatambua. Na sisi kumtaja jina kwa sababu tayari tunajua kabisa mimi mtu wa amani.
Kuna kiongozi mmoja anaitwa Mangungu.
Majungu. Ndio.
Unamzungumziaje huyu Mangungu kwenye ufanisi wake wa kazi?
Mimi naona yuko vizuri tu mbona. Yuko vizuri tu. Sema tu kwamba naweza kusema afanye vizuri, ila kumbe anafanya vizuri. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, ujinga ufanani. Sijui unanielewa. Kila mmoja na uelewa wake. Naweza kusema kwamba huyu Mangungu anafanya vibaya, kumbe anafanya vizuri katika uhalisia wake. Sijui unanielewa.
Okay.
Kwa mimi naona yuko sawa tu. Yuko sawa tu mjomba.
Yuko sawa.
Anayoyafanya yuko sawa. Ila usema tu kwa sababu uelewa unakuwa tofauti binadamu.